Oi, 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 oi. Inakuwaje jamaa? Oi, mambo freshi. Muko vizuri, hamuna neno, muko salama. Eh, jamaa, nikawaambia muniulize maswali, mkauliza maswali magumu jamaa. Ah, mnanibwaga. Alafu ona kitu kipi hichi? Kitu kikubwa hichi. Sasa bana, kuna swali hilo linaulizwa. Swali lasema, mtoto wa kike ameuliza hilo. Kwa nini wanaume wote wachukulia kuwa mademu ni an easy catch? Wacha tuulizane, eh? Ngoja mimi uulize. Unajua ukisema an easy catch yalingana ni nani? Ushaona? Yalingana ni nani? Si kila mimi siwezi kumuona Rihanna ni an easy catch na wazimu mimi, ama mtoto Betty Kyallo. Mtoto Betty Mutei Kyallo, kama ninavyosema, nisipomtaja kwa video zangu huwa sijasikia raha. Niseme ni easy catch, haiwezi. Sasa wewe lingana na ile standard unaojiweka wewe kama mtoto wa kike, alafu na ule jamaa yukonaje? Unaona? Eh, ikiwa wewe ni mbovu na jamaa yajua wazi kama ni mbovu, lazima atataka wewe umbabaikie, na ikiwa yeye mwenyewe yuona nini, sijui tuelewana. Eh, ikiwa wewe ni mbovu tangu mwanzo, wajua mimi husema watu lazima wajitambue, si ndio watu na shida hiyo. Hatutaki kukubali. Ikiwa wewe ni mbovu, kama mimi Bossingo najua mimi ni mbovu, mtoto ninayefuata lazima pia awe mbovu. Kama sifuati mbovu, basi ndio ina pesa. Sasa lakini mademu hata wakawa na pesa haiwasaidii unless itawa change complexion nini, lakini sura itakuwa ile ile. Sijui wanipata. So mtu kutaka ababaikiwe ama mtu aone ah, this is an easy catch, huwa ni wewe demu mwenyewe, yule jamaa yokupasi vipi. It can't happen to everyone. No one should lie to you. Haiwezi. Mi nikiona mtoto ni mkali, mtoto mzuri kama ule nilomuota ule. Kumbuka kile kisa changu cha kuota. Ikiwa mtoto ni mzuri, hata nikakaa naye miaka mingapi mwanangu. Of course, naweza ku make mistake, lakini bado hivyo hivyo itakuwa haija change kitu kabisa, itakuwa haija change. Itakuwa iko pale pale yani. Sijui tuelewana? Eh, kwa hiyo wewe usitake kusema ati it's not a matter of easy catch. Ni wewe mwenyewe ule jamaa yo. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo it's not a matter of easy catch. Mtoto wewe ukiwa mzuri, na mimi nikisema kuwa mzuri sikwambii upake makeup 700,000 kama nilivyosema juzi. Ah, kidogo tu yani kuwa mzuri mtoto wewe mwenyewe, mtoto uwe mkali yani. Eh, mpaka Bossingo unajua, wacha nikwambie, mtu asikudanganye. Kama wewe ni mzuri, wanaume wakiwa watembea, lazima wakikuona watanyamaza. Sio kutolea example nitachukuliwa, lakini lazima mimi nikiwa natembea na mwanangu hapa, alafu nione mtoto mkali na alikuwa tupiga story, hata kama alikuwa tuzungumzia boli, lazima a moment of silence yaitwa. Sasa wewe ukitembea ukiona hakuna moment of silence, basi jua mtu anakudanganya. Lazima a moment of, yani lazima tunyamaze, hata tutasahau story tukifika mbele, alafu tukuangalie nyuma kwanza, kama kidogo umpewa jala kama wala viazi karai kiasi, tukigeuka nyuma hivi lazima tugeuke sote kwanza. Alafu kuna kisa tunapewa juzi, kuna mtoto alikuwa anikanguo mahali hapo, alikuwa anikanguo, si jamaa ntoka hivi akaenda balcony faster kwenda kumcheki. Ah, akiangalia hivi angle of elevation, yuona jamaa mwingine pia yuamwangalia yule mtoto. Sasa yule jamaa hamuoni, kasema yes, wanaume, yani wanaume huwa kuna mahali lazima watu wahusiane, yani kuna mahali hata kama humjui mtu lazima mtaelewana, mtatangamana. Kukiwa na mtoto mzuri, mtoto mzuri akipita kokote, hata kama hamuongei, hamjawahi ongea, mna bifu gani, lazima mtoto umuone ule mtoto ampa mwenzako ndonga, unajua yes, mtoto ni mkali ama vipi? Eh, sasa tukienda question number 2 leo jamaa, tukiingia swali la pili sasa, lauliza mtu huyu huyo mmoja ameuliza kwa nini society ya perceive men to be robots, hawataki wanaume walie, hawataki nini. Mi siwezi kusema ni society peke yake, nasema ni kitu ambacho kimekuwa siku zote. Hili ni jambo ambalo lasumbua watu sana, yani unaona, lasumbua watu vibaya sana. Mwanamume bana hufai kutoa machozi, hivyo ndo imewekwa. I'm not saying it's right, especially basi mimi husema afadhali ufiliwe na mtu mpaka mitume walilia, lakini mwanangu atiulie kisa kuna mtoto wa kike alikuacha. Ah, naradiwa nkonde mwanangu. Tuliambia mimi nilikonda zama zile nilipokuwa nikiteseka moyo. Eh, naradiwa nkonde sile. Mata akiniuliza mbona uliambia nashiba man natoka kula, lakini hakuna kitungu. Ngoma ni kwamba kuna mtoto wa kike anasumbua akili. Sasa nyinyi mkilia kama watoto wa kike, yani nyinyi mkilia, sisi bana ni hivyo. Mimi mwenyewe nikifuata mwanangu mwambie haizi kubali nitoe machozi kisa ni demu, mwenyewe ataipotezea yani. Mi at least jamaa akija ajua mimi kidogo wa nini. Lakini kuna watu mkiwafuata ati waelezee, waambie bana edo natoka na machozi, ati Bossingo natoka na machozi kisa mtoto fulani, watanicheka sana. Itakuwa topic of the week, of the month. Na kwanza nina timu yangu hiyo do, ile squad ile, wale mtu saba ile, mama yangu mzazi wanajua kucheka watu.
Alafu ati wafate wabebo siku asili. Watanishangaa sana, lakini watashukuru maana ile video nilipoweka walikomenti. Wakasema kumbe dawa tunayo, wajua wana lazima bana nkate mwili, ushaona? Na waelewa, lakini point yao nzito, point yao nzito. Ushaona, wataki kuni nikifa labda akinibeba ile katika nini iwe lawama, lakini nawaelewa. Sijui unanipata, lakini hiyo timu bana, alafu ipate ati uje uililie. Sasa wani hivyo ni ile nini wanavyoperceive. Iko society imeweka kwamba wanaume wasilie, na afadhali nakwambia, afadhali ufiliwe, lakini atumeachwa na demu utokwe na machozi, ama nkudanganya? Wewe huwezi kudanganya. Unaona? Eh, sasa yani wewe mtoto wa kiume sitakwambia usilie, mimi wanasema baba machozi yatoe. Yani angalia hizi feelings usiziweke ndani, ukiziweka ndani za kuumiza. Personally wasifanyi hivyo, sitawadanganya. Personally hata nkafili sawa, mostly haija happen kufiliwa na mtu, lakini hata nkafiliwa, nishafiliwa mara kadhaa of course. Family watu hupoteza watu, sio? Ikiwa siko katika ile vicinity, Busingo anaipotezea. Sisemi it's a good thing, why niumiza kila siku. I'm not saying it's a good thing, lakini hivyo ndo kwa sababu mwanamume wewe niambie, nishafiliwa kuna day best yangu sana, Allah mrahamu, best yangu ninapigiwa simu, oe bana, oe ashaenda bana mbele za haki. Do nilifeel niliumia, lakini Bosingo alitoa machozi kwa naona. Nenda rodi. Namtilia dua kila siku Allah mrahamu. Daily oe rodi mwana. Nikaenda, nakumbuka alikuwa Masisa hiyo hiyo akambali kidogo. Nikaenda kwa mwanangu Masi. Shaona, nikaenda kule oe story. Yani hata yuuliza, ah, umfiliwa. Aya, kuna day tena ninafiliwa nikiwa form 4, wanaokumbuka wakumbuka. Mpaka mwalimu aniuliza, ah, wewe umfiliwa na mtu fulani wewe? Naambia eh. Niko pale yani haionyeshi, ilikuwa ni sister yangu hiyo, Allah mrahamu pia yeye. Oe, haionyeshi kwa sababu gani? Machozi yani mwanaume ile perception ukiwa pale mahali sawa, lakini tuko mbali, wewe niambie ukaa ndani ya gari, alafu ghafla waanza kulia, ghafla tu mwenyewe anza kutoa machozi. Mtoto wa kiume, utaambia nini watu wewe? Ukipita mtaa, ah, yule ndo alikuwa akilia, afadhali ulie, kuna mazishi, kuna nini, au dadako yuolewa ama ndugu yako yuoa, ati waanza kulia kwa sababu umemtamani. Wewe una wazimu wewe. Mimi sioni kama hiyo it's right. Lia wakati mwingine nini, yani kuna time amka saa 9 za usiku, mlilie Mola wako, omba, tia dua, lakini ati unkaa tu wewe ati wafikiria do ule mtoto aliniacha. Wewe una wazimu wewe. Kuwa mjanja, mtoto wa kiume, kuwa sharp, lazima uwe na akili, sijui tuelewana. Eh, sasa wajua fresh ya weekend hii ngoma naona ishamaliza hapa. Halas. Oe mwanangu. Na ndugu yangu huyo wa muhimu sana. Alinipa bonge moja la point, aliniambia haiwezi kwenda bure. Amesema watoto wa kike wenyewe mwanamume wa kulialia ama nini wao wanampasi vibaya, wanataka watu strong. Ushaona ile perception ile. Sasa mambo yote yani society sawa, tunasema society in general, lakini haswa maneno yaliitwa na watoto wa kike. Mtoto wa kike atakuona wewe alia do, atachukulia mwanamume wa vipi huyu? Ushaona, yotaka mwanamume yani hakulie mtu. Yeye ataka yeye ndo shoulder hii yako hii ndo iwe yeye hajaitumia. Sasa wewe ukiwatumia yake. Ushaona? Hii shoulder yafai iwe ishamwagikiwa machozi mengi sana ya kike lakini. Sijui unapata. Sasa wewe ukienda kulia kule itakuwa vipi, atakuchukuliaje? Eh, sasa ilikuwa lazima tukumbushane. Kwa hiyo ndo maana society yasema watu wasilie watoto wa kiume. It is very sad, very bad. Sisemi it's right, lakini that's how it is. Na it's a very serious thing.